Hesabu au nikianza kuhesabu mara moja, mimi mmoja mmoja ndo naweza nikaweza, lakini kwa kuwakurupukia tu hivi sasa hivi hapana.
Hawezi. Ni kolabo gani ambao umeona ambao uliwahi kufanya na ukaona hii ni bora zaidi sana?
Na mimi na Polite.
Polite.
Yeah.
Polite msanii yupo?
Ni jamaa fulani anaishi kambini, ni msanii.
Yupo kambini.
Yeah.
Hajakuja huko.
Bado.
All right, that's
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.
Yo guys, huyu ni Mr. Nice na hii ni Sun TV kabisa, tuko pamoja na tuko na brother yetu hapa tunapiga na story moja mbili tatu. Nadhani kila mtu anafahamu na kwa wale wasiofahamu watakwenda kuambia majina yenu, majina yake. Kwa hiyo ni vizuri sana kitambulisha bwana. Vipi?
Fresh niaje?
Mzima kabisa.
Niko poa, mishe vipi?
Barida eneo sio?
Namshukuru Mungu ma.
Ya, ningependa watu waweze kufahamu majina yako na wale ambao wasiokufahamu. Nadhani unajulikana sana, ni mtu mkubwa sana, right?
Yeah, watu ambao wanijui mimi naitwa AVRIIH, ni msanii, yeah, hivyo.
Wewe ni msanii wa United States au sio?
Yeah. Aha.
Ulimwenguni nini? Au hapa tu only.
Watu ambao tunafanya mziki wa kule kwetu home Nyarugusu, chimbuka Nyarugusu, you know?
Wow, kitu kizuri sana.
Yeah, hivyo, yeah.
Jamaa anasema anaitwa AVRIIH Simba. So ni msanii wa alitoka Nyarugusu kuja hapa Marekani. Kwa hiyo ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo ningependa sana kufahamu wewe ni asili gani na mzaliwa wa wapi?
Mimi ni Mbembe, Mkongomani, nimezaliwa Nyarugusu pale home.
Ndio. Nyarugusu Camp.
Yeah, hivyo.
Wow, kitu kizuri sana hicho.
Kabisa mwana.
Nimepata ndugu yangu mzuri sana.
Asante sana.
Gotcha. Na nimefuatilia sana kazi zako blaza, na maana ni msanii ambaye unaimba vizuri sana na nyimbo zako zina melody nzuri sana, alafu nimezifurahia sana. Japokuwa sijafahamu hata wimbo hata mmoja.
Asante sana.
Kwa hiyo ningependa sana kujua kuhusu ulipotoka kwenye kimziki, kuhusu ulipoanzia mziki na kitu ambacho ulifanyaga toka before.
Yeah, mziki tuliuanza kwanza tuseme mziki ni kipaji, you know? Hatufanyi kwa kukurupuka.
Ndio.
Kipaji Mungu ameumba. So nilianza kitambo sana, nilikuwa dansa kitambo sana, nilikuwa na dansa, nacheza cheza mambo ya bolingo. Lakini ilifikia times nikaanza kuimba na hadi sasa hivi bado naendelea kuimba. Kwa hivyo.
Vipi unahisi kuimba kwako ni kipaji ambacho kilitoka toka utotoni au uliona ufundishwe kwa mtu mwingine?
Hamna, kwanza ni ile kupenda, na kupenda ni kama vile nikiseme kuna kuwaga ile napenda kuwa msanii.
Unapenda kuwa msanii
Yaani kipaji kinakuruhusu hadi upende kile kitu.
hadi upende kile kitu. Kwa hiyo wewe mziki haujaanzia toka utotoni.
Yeah. Yaani tuseme utotoni yani.
Ulianzia.
Yeah.
Kwa hiyo ulianzia toka utotoni.
Yeah.
Kwa hiyo ni kipaji cha familia nini? Au ni wewe peke yako tu?
Nasikiaga kuwa babu yangu alikuwaga mambo ya hivyo sana.
Na alikuwa akiimba. Kwa hiyo inaonekana kwamba na wewe ulikopi, ulifanana na babu yako, sio?
Yeah. Yeah, hivyo.
Au na kitu kizuri sana. Vipi kuhusu kwenye upande wa familia? Vipi wanaimba kwaya au ni Wakristo au ni Waislamu?
Kwenye familia yangu mimi hakuna mtu ambaye anaimba sasa hivi ni zaidi yangu mimi yani.
Au Mkristo, Muislamu, dini gani wanasali?
Ni Wakristo.
Kwa hiyo hakukutana na changamoto yoyote ile ambayo kuhusiana na wazazi kukataza mtu kuingia katika mambo ya kidunia?
Changamoto ipo.
Ndio.
Mwanzo wazazi walikuwa ni kipingamizi kikubwa sana, zaidi babangu nini alikuwa hataki hayo mambo.
Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi?
Miaka 16 kipindi kile yani.
Yaani kwa hiyo brother umeanza muziki toka zamani sana yani.
Yeah. Yeah, zamani sana.
Wow, kitu kizuri sana, nimependa sana kitu kama hicho.
Asante. Asante sana.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo mwimbo gani ambao ulianza? Kikundi gani au ulijiunga kwenye makundi au ulianza peke yako?
Mwanzo kama nilivyoongea nilikuwa dansa, nilikuwa naimba nyimbo zile za bolingo. Kutoka pale nikaimba nyimbo fulani niliwahi kuimba, ndio ya kwanza kabisa mimi kuingia kwenye studio, ilikuwa inaitwa Bado.
Zaburi. Bado. Kwa hiyo wimbo ulitoka vizuri nini?
Yeah, zile za kujaribu, you know. Watu wanasema ilitoka vizuri, lakini kwangu mimi nionaga bad yani.
Ningependa kwanza niweze kusikia kidogo, chani kidogo watu waweze kusikia basi.
Sikumbukagi maana sifanyiagi hata zoezi.
Ilipitaga.
Yeah.
Wow, kitu kizuri sana. Jamaa wetu anakuambia kwamba alianza mziki wa kudensi akiwa na miaka 16, right?
Yeah.
16 alikuwa akidensi. Alikuwa akidensi Afrika, after kudensi ndo akaona ingilie kwenye mambo ya kuimba. Kwa hiyo aliona kwenye kuimba kuna vitu vingi, si ndio?
Kabisa.
Na ukapenda sana hiyo kitu.
Yeah, mwanangu.
Wow. Kipindi ambacho ulianza ulikuwa hujaanza kuimba, ulikuwa hujui kama una kipaji cha muziki? Ulikuwa unajua kama una kipaji cha muziki?
Yeah.
Ulikuwa unajua cha kuimba?
Nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua?
Kosi ile unaweza ukapewa kavesi fulani, imba haka kwenye kundi yetu tutaimba kavesi fulani, kila mtu aimbe kavesi kake.
Yeah. Ndio.
Kwa unakuta mimi nikikaimba kale watu wanapenda, you know, sauti inakuwa kali vile, watu wanasema una sauti nzuri.
Kwa mimi kumbe naweza.
No.
Hivyo.
Ni umri gani ambao ulieneza mpaka umri gani ambao umeeneza na wakaja kufanya kitu kikubwa zaidi?
Ilikuwa mwaka, sio mwaka jana.
Mwaka jana. Kwa hiyo mwaka jana ndio ulianza kufanya vitu vikubwa zaidi.
Mwaka jana ya kosi nilifanya nyimbo fulani inaitwa Yaya.
Yaani ukaanza kujihisi umefanya kitu kikubwa kabisa. Yeah.
Nilikuwa mimi kuitoa au mtu anataka kufanya au anataka kuwa nani.
Mm.
Mfano usanii kambini pale watu wanakuwa wanakuvunja moyo.
Yep.
Hata kama unaanza kusikika watu wanaanza, msanii gani kambini, you know? Hizo ni nyingi.
Wow, hiyo ni kawaida.
Yeah.
Ningependa sana kufahamu watu ambao ulishawahi kupiga nao collaboration ni watu wangapi yani kwa mfano?
Collaboration ni wengi.
Ni wengi, hawezi kuwafahamu.
Ya, siwezi nikawa hesabu au nikianza kuhesabu mara moja, naamini mmoja mmoja ndo naweza nikaweza, lakini kwa kuwakurupukia tu hivi sasa hivi hapana.
Hawezi. Ni collab gani ambao umeona ambao uliwahi kufanya na ukaona hii ni bora zaidi sana?
Na mimi na Polite.
Polite.
Yeah.
Polite msanii yupi?
Ni jamaa fulani anaishi kambini, ni msanii.
Yupo kambini.
Yeah.
Hajakuja huko.
Bado.
Alright, that's vizuri sana.
Okay.
Ya, nimefurahi sana kuungana na wewe blaza na nimefahamu vingi.
Asante sana.
Ila ningependa kujua katika upande wa mahusiano vipi inakuwaje?
Wa?
Upande wa mahusiano.
Yeah, nipo single sasa hivi, bado nipo single.
Upo single sasa hivi?
Yeah.
Hauna mwanamke yeyote?
Kabisa.
Unawazilisha watu wanakuangalia ujue blaza.
Yeah, ukweli.
Ah, really?
Yeah, nilikuwa kwenye mahusiano lakini sasa hivi bado yeah, naona nijiweke kando kidogo.
Ukaachana. Oh, sawa. Jamaa yetu atatuambia kwamba yupo single na ana demu yoyote kwa sasa hivi. Kama wewe una demu, kama wewe ni demu wake blaza, angalia. Ameshakwambia yupo single. Ujisahau. Usijiweke katika nafasi yake blaza. Au sio?
Roba?
Okay, tuko na jamaa yetu tunaendelea na story, tunazidi kupiga story kama kawaida, au sio? Okay. Anyway, blaza, vipi ilikuwaje kwaje na mahusiano yako wewe mwanamke wako wa zamani?
Yeah, kuna kuachana.
Yep.
Kwa hiyo tulikuwepo kwenye mahusiano tukaachana na dem fulani. Kwa nikaona kwanza nitulie.
Sababu kubwa ya nyinyi kuachana ilikuwa ni ipi?
Kulikuwa mambo fulani tu ambayo mimi sikuyaelewa au tuseme yeye hakuyaelewa. Kulikuwa kitu fulani hatukuelewana tu kwenye mambo fulani. Kuna kila mtu akae kando.
Mkono moja. Kwa hiyo mwenye maamuzi alikuwa ni nani? Alitoa maamuzi tuachane nani?
Mimi?
Wewe mwanaume, hakuwa mwanamke nani?
Yeah. Hapana.
Kwa hiyo wewe ndio kama tuachane.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi kwamba mwanaume aliumia, mwanamke aliumia sana kipindi ulipomwambia tuachane, si ndio?
Sijui ile inawezekana.
Inawezekana kabisa kwa mtu ambaye anakupenda lazima iwe.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo kwa hiyo kumpende mwanamke.
Niliwahi kumpenda. Sema ndio hivyo kwenye kuachana huwezi ukaangalia sababu nilikuwa nampenda ndio maana hatuwezi tukaachana na mtu akikuzingua unamwacha tu yani.
Eh.
Au tuna hapa tu, no, hapa ambako tumefikia tuachane hivyo.
Ya, sijapenda hiyo hali.
Yeah.
Au sio? Kama kawaida. Eh bwana, AVRIIH Simba, nataka kufahamu story yako ya kuja hapa Marekani.
Okay.
Ilikuwaje mpaka ukafika hapa Marekani basi?
Story yangu kwanza tuseme nimemshukuru Mungu hadi nifike hapa.
Mm.
Ya, japo kulikuwa na changamoto fulani ambayo imenitokea njiani, lakini ya Mungu amenipambania hadi sasa hivi nimefika.
Ndio hizo ambazo nataka kufahamu.
Mie kipindi nilikuwepo nitoka Kasulu kuja Dar, nilitakaga kurudishwa.
Leo. Mm.
Ya, lakini Mungu si Asumani, akabless tukaja. Ya.
Wow, kitu kizuri sana. Lakini kwenye hatua zile za kuja kuanza UN ulianza mwaka gani?
Nakumbuka ilikuwa dem kama sese hivi, dem sese.
Ah, kwa jamaa umekaa sana kambini kweli.
Ya, dem sese miaka kama 8 hivi, I think.
Sijui wachawi wamekuchezea nini.
Ya, nafikiri miaka 8.
Okay, brother, vizuri sana kabisa, nimefurahi kusikia kitu kama na hicho.
Yeah.
Ya, najua umepita changamoto nyingi sana kuja huko Marekani ndio.
Okay.
Ah, ningependa kufahamu hapa Marekani una miezi mingapi au miaka mingapi?
Sasa hivi na mwezi mmoja na wiki kama 2 hivi.
Okay, anyway, kabla ya hivyo ningependa nirudie nyuma kidogo.
Yeah.
Samahani kwa hilo. Ah, kipindi ulikuwa unafanya mziki kambini, ushawahi kufanya show yoyote kutoka kwenye, yani kwenda kufanya show sehemu
Yeah, tushaenda kufanya show sana Makere.
Makere?
Yeah.
Ah, ushafanya kama show ngapi hivi?
2.
Mbili kubwa zaidi.
Yeah.
Wow, kitu kizuri sana. Vipi hapa Marekani unaonaje kama unaweza kufanya kitu kama na hicho tena? Unahisi kama unaweza kufanya hivyo?
Yeah, inawezekana lakini kujipanga, kufanya show inabidi ujipange. Lakini nafikiri mwakani Mungu akituweka vizuri au tukiwa wazima tutafanya.
Wow, kitu kizuri sana.
Yeah.
Mimi naona kuna watu wanakutazama pale.
Okay.
Unaona? Nikipenda kuambia neno moja. Unajua kuna mashabiki zako wanakuangalia na kuna wengine ambao sio kufahamu. Na pia wangetamani kusikia kwanza kidogo kionjo chako ili mradi waweze kukuelewa. Unajua kuna wengine wasiokufahamu na kuna wengine wanakujua.
Okay.
Ningependa uweze kufahamu jinsi unavyoimba na
Anyway, kuimba ningeimba japo leo sipo vizuri sana, naumwa mafua.
Ningependa tu uimbe kidogo tu kale kasauti kadogo.
Ah, hamna, haiwezi ikapendeza.
Haiwezi kapendeza ipe.
Ya, kuna TikTok watu watakupeleka TikTok.
Hamna brother.
Kiufupi na ambacho naweza nikaongea.
Haya. Okay.
You know? Kitu ambacho naweza nikaongea na mafua.
Yeah. Ndio.
Yeah, so siku nyingine tutaimba.
Mate X.
Siku nyingine.
Yeah.
Unajua leo ni siku muhimu sana, unajua muda mwingine.
Mate X baba.
Lakini ningependa sana watu wakusikia kwa sababu unajua wanakuangalia pale. Alafu kikoro umekataa unasema jamaa vipi?
Nipatie X baba.
Mbona inakuwa nyingine nchi ambayo haieleweki.
X tu. Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri sana ungeimba hata mwimbo ambao iko na melody ya chini kabisa kama utojali basi.
Mimi napendaga sana hiyo. Yeah.
Samahani mwanangu kukatiza.
Kuti.
Mimi kiufupi tu siko poa yani.
Eh bwana. Kama kawaida.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Jamaa yetu anatuambia kwamba kwa sasa hivi hana poa, angeimba lakini alisema anamfua, anamsumbua na kuna vitu vingine ambavyo hajajisikia poa yani kama kawaida.
Lakini mimi nataka X tu.
Ah, okay. Sawa, anyway, katika upande huo tumeshana naye. Na hisi hapa juzi juzi kuna wimbo uliotoa hapa. Ah, ilikuwa kama ni acoustic fulani hivi. Unaimba huko studio. Ulionaga hiyo zaga? Hiyo zaga sijui kama inaitwaje. Niona kama unaimba acoustic fulani vizuri.
Yenyewe inaitwa
Ya ipi hiyo bwana? Sielewa ndo.
Kopi kidogo baba.
Eti
Sijaelewa baba.
Baba.
kuelewa kitu gani la?
Hiyo nimesikia tu lakini sijapata picha hapo yani.
Yeah, yenyewe idea ya nyimbo iko, mimi niliwahi kumpenda dem fulani.
Na kitu kimejificha. Ndio.
Ila dem aliniacha hapo. Sikujua kwa nini aliniacha.
Wow.
Yeah. Kwa nikaanza kumwambia kuwa nilimpenda afu nataka hata muda fulani tu anaweza akanirudia nini, nipo tayari. Kwa muda wake ambao atapenda kunirudia. Muda wote atataka anirudie.
Ndio.
Afu namuuliza maswali, then nilivyompenda kumhangaikia nini, ni muonga sana. Kwa namuulizia sasa ule wote muda ambao niliwahi kufanya aza kupoteza kwako. Vipi nikuroge? You know?
Au ni posti picha zako za mtandaoni.
Hivyo vitu yani namuulizia sasa.
Hapo nimeona hiyo sentence imenigusa sana unajua.
Yeah.
Hapo ulisema kwamba nikoroge au niposti picha zako za uchi mtandaoni kila mtu azione.
Yeah.
Lakini haiwezekani.
Yeah, najikuta tena namuonea huruma.
Hayo hiyo sentence nimeipenda sana. Ah, kitu kizuri sana au blaza.
Yeah, naona ya hivyo.
Hiyo kitu nimependa sana hapo uliimba kwenye key nzuri sana alafu uliua sana blaza.
Asante sana mwanangu.
Yaani mimi napenda sana muziki wako sana.
Asante ndugu yangu.
Ya, alafu kuna watu wanaimbaga sana muziki zako blaza.
Yeah, namshukuru Mungu sana.
Wanapenda sana kabisa.
Mungu ana bless sana. Mambo yangu yanaenda sana. Yeah.
Ya, ningependa sasa uweze kuambia mashabiki lako neno moja ili waweze kukusikia blaza.
Nawapenda sana pia nashukuru sana kwa support yao ambao wananipa kila siku. Na nitaomba support, nitazidi kuomba kila siku.
Ndio.
Nafikiri sio angusha.
Okay.
Kiufupi tuzidi kuombeana Mungu basi yeah.
Na ungesema neno moja kuhusu Son TV vipi inakuwaje?
Nini?
Watu wazidi kuendelea hiyo TV kuiangalia, na
Yep.
No, no, no.
nafikiri watu ambao wanijui kwenye TV
Yep.
La americana uno.
yenyewe, mimi naitwa AVRIIH.
Akolelele.
Nitaomba support yao watu ambao wanijui, na wakumbuke wale ambao nawajua, na wakumbuke kuwa nawapenda sana tena sana.
Naam. Bana, hii ni Sun TV, tuko na braza yetu hapa anaitwa AVRIIH Simba, na nimefurahi sana kukutana naye. Amenipa story nzima kabisa yeye kuja hapa Marekani na amenipatia story kuhusiana na muziki wake mpaka amekuja kufikia hapa. Ni kitu kikubwa sana zaidi. Hii ni Sun TV, usikose kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Kwa hiyo braza, tuko pamoja. Nenda katika Instagram utakuta ni Shabani Osée Ngena. Brother, tuko pamoja brother, ni Mr. Nice. Nyuma kamera iko Daisy Class, mtu mbadi sana, mtu wa kuzimu. Eh bwana, ukitaka kumfuatilia mtu yaogopa, mkimbilie bana.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.